Happy new month for everybody. Na kama tunavyojua kwamba huu ni mwezi mpya na ni mwezi wa malavalava.
Yeah.
Yes, na sisi kama Smart Knowledge tukasema hatuwezi kuiacha iende ende tu kwa kweli, eh.
Yes.
Lazima tuilete hapa na tuizungumzie pia. Naitwa Doreen, niko na Noreen ama unaweza kutuita Twins Hardguard, lakini pia unaweza kutufollow kupitia twins_hardguard kwenye Instagram uweze kuona vipindi vyetu vyote ambavyo tunaviweka hapo.
Twins Hardguard. Hardguard. Yeah, leo tunazungumzia ni vitu gani ambavyo hutakiwi kufanya unapotoka out na mpenzi wako. Najua huu ni mwezi wa pili kama tunavyoelewa, tunaufahamu vizuri. Kwa hiyo kuna mitoko mingi, lakini licha pia ya mwezi huu hata siku zingine za kawaida.
Mwezi wa malavalava. Yes.
Ehe, tunazungumzia vitu hivyo. Jamani, namba moja, hebu jaribu kuepuka kuwa busy sana na vitu kama simu ama laptop.
Kuepuka simu.
Hivyo ni vitu ambavyo kwanza vinakutoa, yani unajua umetoka out, umeenda sehemu fulani, alafu mwenzio yani unamwona yuko busy na simu, unamwona yuko busy na laptop, yani kama kule yani laptop kaibeba naye kaja nayo, yani kama vile sasa kazi za ofisini zinakuja kufanyikiwa kwenye mtoko.
Kweli. Yuko tu hapa. Na imetoka kwenye mtoko. Hapa.
Jamani.
Kwa hiyo hiyo inaweza kumfanya huyo uliotoka naye kwanza akajisikia bored, akajiona kwamba yani amekuja tu pale kuangalia tu, yani hakuna chochote.
Yeah.
Kwa sababu wewe uko busy tu na simu, wewe uko busy tu na laptop, inakuwa haileti picha nzuri kwanza. Anakuuliza kitu labda hivi na hivi na hivi, unamjibu unarudi tena kwenye simu yako.
Unajibu short.
Kwa hiyo inafanya sasa huyu mimi jamani nimekuja hapa kufanya nini? Au nimekuja tu kukaa na kuzubana kuangalia tu maji au kuangalia? Hapana.
Yes.
Inakuwa haileti picha nzuri kabisa. Na kitu cha pili, hakikisha kwamba hauleti mada za kukera. Yaani wewe mshagombanaga huko, umegombana juzi. Kwa nini msingemaliza juzi? Basi nakwambia tunaleta tena.
Pale ndio umeona sehemu ya kurudisha ugomvi wa juzi.
Yeah, jamani inakuwa sio vizuri.
Yaani kama vile umemtoa nyumbani, unamleta sehemu nyingine na tunaendeleza ile game ile ile yani. Unajua? Kwa hiyo jaribu kuepuka mada kama mada za ofisini. Yaani usiwe kama sehemu ile sasa ndio unaanza kuongelea mada zako za ofisini.
Za huzuni, mada za huzuni.
Bosi, sijui bosi sasa hivi yani kwa kweli, yani siku hizi hanipendi kabisa bosi. Siku hizi sijui bosi sijui anampendelea sijui nani. Hebu jaribu kuepuka mada kama hizo na mada za huzuni ambazo unaleta mada za huzuni. Yaani sasa inakuwa sio mtoko tena.
Yes, inaweza ikawa kawaida, ukaona ni kawaida, lakini sometimes inakuwa haileti uchachu fulani kwa sababu inakuwa ni siku special. Kwa hiyo
Although kuna ile kwamba unaweza ukamtoa mtu ukamleta ukaweza kufix vitu au kuclear mambo.
kufix
Yaani kama mna ugomvi wenu mkasema kwamba ngoja nimtoe nimpeleke sehemu fulani tuweze kuzungumzia yale mambo yaishe kwa uzuri.
kwa uzuri.
Lakini sio kwamba yani wewe una jambo lako tu moyoni yani hapa yani bado.
Sio ndo kalitoa.
Yani jaribu kama mnataka kwenda kufanya hivyo basi ni kufix vitu na kuweza kuweka katika mstari.
Yes.
Yeah, hii ni Smart Knowledge. Mimi naitwa Noreen, niko na Doreen. Na asante sana kwa cameraman David Pilipili. Umetisha sana ndugu yangu kama kawaida yako. Kwa hiyo tukutane siku nyingine kwenye Smart Knowledge. Usisahau kutufollow pia twins_hardguard, utakuwa umetisha, na kushare pia link, comment zenu pia ni muhimu sana kwetu sababu zinatujenga.
Yes, kweli kabisa. Yes, tunaenda kuzichambua kweli.
Yes. Kwa heri.
Kwa heri.